Wanafunzi wametakiwa kutumia sayansi na teknolojia katika masomo yao ili kuendana na ulimwengu wa sasa, kwani Tanzania ni moja ya nchi iliyopiga hatua katika masuala ya ulimwengu wa teknolojia. Kwa uchambuzi zaidi tuungane na mwandishi wetu
Ongezeko la uzalishaji katika sekta mbalimbali za uchumi linategemea matumizi madhubuti ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu na uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia. Hata hivyo, hatua ya maendeleo ya elimu ya sayansi Tanzania ni ndogo kwa sababu hakuna jitihada za kutosha za uhamasishaji wa elimu ya sayansi na teknolojia baina ya wizara zinazoshughulikia masuala ya elimu na sekta binafsi. Ni ukweli usiopingika kuwa nchi nyingi zilizoendelea zimepiga hatua kubwa za matumizi ya sayansi na teknolojia katika maeneo ya elimu, uchumi, siasa na jamii kwa ujumla. Miongoni mwa nchi hizo ni Uingereza, Japani na China. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoelekea katika uchumi wa kati. Imeona kuwa kuna umuhimu wa kutilia mkazo matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, hasa katika elimu ili kukuza uelewa kwa ngazi zote za elimu kuanzia awali, msingi hadi vyuo vikuu. Mapinduzi ya sayansi na teknolojia yanapenyezwa katika kila eneo, na sasa imebainika kuwa ili kuimarisha sekta ya elimu nchini, walimu hawana budi kujifunza TEHAMA itakayosaidia katika ufundishaji na kukuza ufahamu wao. Haya yanajidhihirisha katika shule ya sekondari ya Loyola iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya miradi 17 ya mafunzo kwa kutumia TEHAMA yameweza kugunduliwa na wanafunzi wa shule hiyo kupitia mafunzo waliopewa na walimu wao.
Tumeanza na form 1. Ukifungua kitabu cha form 1, syllabus ya form 1 2010, utakuta exactly iko hivi. Tumefundisha kila kitu cha syllabus cha Tanzania form 1, kwamba mwanafunzi wa form 1 inabidi ajifunze kitu fulani, fraction, numbers, sijui decimal, algebra, vyote tumeweka huko. Na uzuri wa hii program ni kwamba tumeiweka kiasi kwamba kumuaddress mtoto wa form 1. Watu wa form 1 mara nyingi wanakuwa miaka 14 mpaka 13, 14, 15. Ndio maana tukaiweka ikae in this design na this layout kwamba mwanafunzi ajisikie kama anacheza game fulani hivi au utoto fulani, lakini inamfundisha, kumbe inamjenga kwa mwishoni. Kwa hiyo kama hapa inakuwa inamfundisha baki cha kwanza form 1 kwenye syllabus inakuwa inamfundisha mwanafunzi jinsi ya kuandika na kusoma namba. Unaelewa? Kwa mfano labda namba yoyote katika audience, labda tukipata namba yoyote. Namba yoyote 1250. Namba yetu ni hiyo, na unaweza ukahakikisha kama ni kweli. Umeona?
Tunapozungumzia computer graphics tunaongelea kuhusu kuleta idea ambazo zilikuwa hazipo na kuziweka katika mazingira halisia kutumia kompyuta. Kama tunavyoweza kuona kipindi cha nyuma kuna tangazo lilikuwa linavuma, tangazo la Joti, ambapo Joti alikuwa anaongea na Joti mwenzake, kitu ambacho in reality ni impossible. Unaona? Kwa hiyo kupitia computer graphics jamii inaweza ku accomplish vitu ambavyo havipo actually.
Naye mmoja wa wanafunzi wa kidato cha sita aliyeshiriki mashindano ya dunia huko Uingereza ya ugunduzi mbalimbali wa masuala ya teknolojia, Eno Minja, anakiri kuwepo kwa ushindani mkubwa kimataifa katika suala la ugunduzi kwa njia ya teknolojia.
Hali ya ushindani ni kubwa kwa kweli, wenzetu wamepiga hatua kwa sababu kama mashindano tuliyoshiriki kwa Uingereza ilikuwa ni nchi 167 kutoka dunia nzima, ambao kwa project 3000, na vile vile wao walikuwa ni kitu ambacho wanakuwa nacho tokea wadogo. Kwa hiyo ushindani kwa kweli ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tulishika nafasi ya tatu.
Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha pili ambao wameweza kugundua daftari la mahudhurio kwa njia ya teknolojia wanaeleza faida na hasara za teknolojia katika kumsaidia mwalimu.
Na hii project kwa inasaidia shule sana, kwa sababu shuleni mwalimu anavyochukua attendance, yani kwenye karatasi hivi na peni, inachukua muda sana. Na cha pili inaokoa muda kwa sababu hii inachukua, ukiweka tu ID yako inashika badala ya kutik, alafu inachukua karatasi nyingi sana. Kwa mfano labda mwalimu asipotumia hii hapa automatic attendance taker, itachukua karatasi nyingi sana kutengeneza ile attendance sheet, lakini hapa una swipe tu inatokea kwenye Excel.
Advantage ni kwamba mwalimu anakuwa anaokoa muda akiwa darasani. Vile wanapochukua karatasi, anapo mark attendance inapoteza muda, lakini hii mwanafunzi akija tu akiwa anataka kuingia darasani anachukua, ana swipe, anaonekana kwamba kashaingia darasani.
Lakini disadvantage ni kwamba mtu anaweza akachukua ID yako akaja darasani kuonekana kwamba wewe upo wakati haupo.
Father Obwanda Meo ni mkuu wa shule ya sekondari Loyola.
Lengo la kuanzisha teknolojia au maonyesho ya leo yatakayofanyika leo na kesho ni kuwapa nafasi watu ambao hawasomi hapa au ambao hawapo hapa Loyola waweze pia kujua uwezo wa wanafunzi wetu hasa katika nyanja za teknolojia.
Father Meo amesema wanafunzi wanaokwenda sambamba na teknolojia wanayo nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwenye masomo yao endapo wataitumia kwa mitizamo chanya, na kuwataka wanafunzi kutokubali kubaki nyuma kiteknolojia haswa katika karne hii ya 21 ambayo ni karne ya sayansi na teknolojia.
Wanafunzi walifundishwa kwanza ndio walipata uwezo wa kubuni vitu ambavyo wamebuni na wanatuonyesha kwa hizi siku mbili. Na wamepata msaada kubwa kutoka kwa walimu wao wa kompyuta, na pia sisi kama shule tunaweza tukapewa nafasi ya kuringa kidogo kwa sababu tumewapa nafasi ambayo imewasaidia kubuni vitu ambavyo wamebuni au projects ambao wamebuni.
Kwa mujibu wa mkuu wa shule ya sekondari Loyola, Father Obwanda Meo, amesema kuwa matumizi bora ya sayansi ya teknolojia yatawafanya wanafunzi kuimarika vizuri kielimu, wakati dunia hivi sasa imo katika mfumo wa matumizi ya teknolojia ya mawasiliano ya habari, huku akibainisha kuwa teknolojia ya habari imekuwa kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo limekuwa likichangia ukuaji wa uchumi katika taifa, na kushauri wanafunzi kutumia maendeleo ya teknolojia hiyo kwa mambo yanayoweza kuwasaidia katika maendeleo ya masomo yao na maisha yao. Nilikuandalia habari uchambuzi ya Angela Matayo, Mlimani TV.
Na tukia